Sio yangu mimi. Who are you, what is this? Wewe. Kuda le. Unajua nikakulia mataizi. Yaani mwaka huu mahindi yamekubali. Nisiponunua seni labda sio mimi. Okay. Ngoja. Malizia kesho. Nipitie ututu kuni kwanza. Nato mke wangu kule najua ni mjamzito. Itakuwa ni ngumu. Mwaka huu navuna. Sidhani kama mguu umelegea huko. Uko vizuri. Nisipopuna mazao mwenye. Ah! Mama watoto.
Mume wangu. Niambie mume wangu.
Acha nijitue maana hivyo ulivyo.
Eh.
Sitaki nipate kesi mapema.
Haya wewe weka hapo. Niambie mume wangu.
Nakwambia mke wangu, sasa nimetoka kwenye palizi huko, mahindi yamekubali kabisa.
Jamani. Mungu anasaidia.
Yaani nakwambia tusipopiga gunia nani, labda shetani atakuwa ameingilia kati.
Yeah.
Na mimi na 100%.
Alhamdulillah, Mungu atasaidia.
Nako katoto kakizaliwa, Mungu wangu, nampeleka kwenye shule ya private credit kabisa.
Ushaanza na kupanga hayo mume wangu.
Umeungurumisha ndani.
Maisha bado kuongea.
Ya. Yaani tutahakikisha huyo mtoto lazima apelekwe shule ya hela. Mahindi yamekubali.
Nimekubali sana. Mungu anasaidia.
Yamebeba nne nne. Sio mchezo.
Sasa mume wangu, sawa, mtoto wetu atazaliwa atakuwa. Tulisema kwamba tunampeleka shule nini? Baadaye tumpe jina gani mtoto wetu?
Yaani kwenye jina namuita jina zito kabisa lile ambalo hata Tanzania nzima halipatikani.
Jina gani?
Anaweza nikamuita hata Afya. Namuita Afya.
Ili mume wangu wewe, haya basi uingie ndani simu.
Afya ni jina zuri wewe. Hii, wewe ngoja.
Haya.
Sasa mimi ngoja niingie ndani.
Haina shida.
Sijui nitamkuta leo huyu. Si. Odi hapo nyumbani.
Karibu.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Nzuri kabisa, naona nimekukuta. Nilikuwa nawaza sana nikahisi labda sitokukuta. Vipi mtoto anaendeleaje lakini?
Mtoto gani? Mtoto wetu? Unaona?
Mtoto wetu huyu. Au umesahau?
Mtoto.
Umesahau kipindi kile ambacho tulikuwa tunabenjuka benjuka nini?
Msahau nini? Kile sija kubenjuka.
Kana tena. Hivi mko amesharudi sasa?
Wewe maswala ya mwanamke anahusiana nini?
Oh, tukua amesharudi nini? Hebu tukae kidogo tuongee basi.
Ya sasa. Ah, mimi sikai. Kwani kuna haja gani ya kukaa mume wangu?
Sasa hivi mimi nimeshapata pesa.
Pesa gani?
Huyu mume wako hawezi tena kuendelea kutunza.
Mimi nisharidhika na maisha. Mimi nisharidhika na maisha nilionayo. Kwa hiyo siwezi nikaridhika kwa ajili ya pesa.
Unasikia? Unaona hii Oppo hii nimenunua milioni 3.
Hata kama ungenunua milioni 7.
Nataka nikuchukulie simu kali.
Unichukulie simu gani sasa?
Unasikia? Hebu tuache bana mambo ya zamani.
Mambo gani ya zamani?
Sasa mimi langu kubwa nataka nikuhamishe kabisa huku. Nikupeleke kwenye mijengo yangu kule. Ukaishi kule au unasemaje?
Mbona hapo itakuwa ngumu?
Itakuwa ngumu tena. Unafurahia kuishi maisha magumu namna hii?
Kwa sababu mimi sasa hivi nishaolewa tayari.
Hamna bana. Sipendi nikuone ukiwa unaishi katika maisha haya.
Sasa nitafanya nini?
Kwanza kuna simu? Mimi naomba nikukabidhi hii simu kwanza. Mambo yatakaa vizuri au unasemaje?
Ehe. Kumbe hey. Ama kweli wanasema yaani kabisa shetani huyu ana mambo yake. Sasa basi, na wewe mwanamke, mimi siwezi, yani napambana juu chini, nahangaika. Hamna nini wakati nasikiliza huyu kikaragosi anaongea upumbavu.
Hamna, sio hivyo.
Kweli yani na habari hii mimba sio yangu mimi. Who are you, what is this? Wewe kuda unajua nikakulia mataizi.
Majirani, njoni mnisaidie wewe.
Pumbavu. Yesu!
Jamani, unaua jamani.
Shida nini? Eh?
Shida ni nini jamani?
Huyu hapa mimi hawezi kuniletea upumbavu.
Msiuane.
Sielewi, yani mimi hata sielewi, yani mimi leo.
Msiuane jamani, shida haya.
Sielewi mimi, yani sielewi, nimewacha tu na vijana, mimi hata sielewi.
Ina maana au hiyo mimba sio ya kwake.
Sielewi mimi, nimekuta tu na vijana.
Jamani, msiuane, sheita mkondo wake.
Huyu nisikilize.
Kwani shida ni nini?
Huyu ni mpumbavu kabisa, ni mshenzi.
Anatembea na mke wako sio?
Eh, mimi nagaramika.
Sasa sheita kwani vijana hawa Facebook ni changamoto, Instagram.
Huyu mpumbavu.
Anajifanya sharobaro na jamaa.
Kwani una mke mmoja hapo wa Tanzania?
Yaani mtu tunazungumza utumbo.
Haya mapenzi tafadhali. Lazima nihadisie haya matukio Facebook jamani.
Unanijibu kipumbavu. Who are you, what is this?
Msipigane. Tafadhali msipigane.
Unasemaje?
Yaani kwa kweli huyu kijana ni wa Facebook na Instagram. Haya matukio lazima niyaweke mbele. Vijana.